Sawa, una kipi cha kusema baada ya mechi kumalizika na matokeo haya ambayo yametokea? Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club mnyama. Mwaka 1993 katika shamba la bibi, mwaka 1993 Simba Sports Club wakati anacheza finali na Stella Abidjan, kwa mara ya kwanza Utopolo walifanya usaliti pale shamba la bibi, wakaishangilia Stella Abidjan. Baada ya miaka 30 leo history imejirudia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama ndani ya Benjamin Mkapa, da Young African anapoteza finali. Kile walichofanya kumshangilia Stella leo ndo kilichotokea. Kile walichokifanya leo ndo kilichotokea. 93 walishangilia kwa mara ya kwanza. Leo wao wanalia hapa kwenye fainali, wao wamepoteza, wameweka historia yao kama sisi tulivyoiweka. Biashara imeisha.
Malizia na mpira.
Hii biashara imeisha.
Malizia na mpira, wamecheza mbovu. Usiogope jezi.
Mpira waliocheza leo, kama sio maamuzi ya refa, chuma zilikuwa ni 2-2.
Hapa tugombani, tunaongea sports. Ongea sports, usiogope. Wamecheza mpira mbovu Yanga.
Kama sio refa, ni maamuzi ilikuwa ni 2-2. Historia imeshaisha. Tumepoteza 93, wamepoteza 2023.
Wamejitahidi
1993 ulikuwa wapi?
lakini wakichukua tuwape rekodi yetu.
1993 niko darasa la 7 hapo Msimbazi nasoma. Nilikuwa na akili timamu wakati kwa mara ya kwanza walipofanya usaliti kwa timu yetu, walipowashangilia Stella Abidjan. Kwa hiyo leo biashara imemalizika.
Mavi
Wenzenu wanajivunia kwa kizazi hiki ambacho kipo kwa hivi sasa, wao ndo wamefanya vizuri zaidi kuliko ninyi ambao mnazungumzia historia.
Umezungumza kitu cha msingi sana. Katika football kuna kitu kinaitwa bahati. Ukiangalia timu alizokutana nazo Yanga, ukimtoa Al Hilal kwa sasa hivi ni nani giant mwingine aliyekutana naye?
kakutana na timu mbovu zote.
Ukimtoa Al Hilal wa Sudan, nitajie timu nyingine aliyokutana nayo giant.
Kamwonyesha njia tu.
Nitajie.
Yanga timu alizocheza nazo zote mbovu.
Nitajie kwamba ni nani alikutana nayo chuma.
Lakini ameonyesha kiwango kizuri, wanasema kiwango kizuri na uwekezaji ambao umefanya ndio ambao umemfikisha hapa.
Ndio maana tunasema kwamba katika mpira bahati huwa inatokea.
Si ilionekana tofauti ya shirikisho na CAF Champions League.
Leo nafikiri wewe mwenyewe umeona tofauti kubwa, umeiona leo baina ya USM Algeria na wale Tunisia.
Mlikutana au msahau?
Nafikiri umeona hizi unazozisikia wewe kelele za Yanga ni kilio walichokuwa nacho.
Tofauti ya CAF Champions League na huyu ndio Mwarabu aliyefeli. Mngekutana na Mwarabu mzuri.
Biashara imeisha, kilio kimeisha, biashara imeisha.
Huyu kwanza
Yanga amekuwa wazuri zaidi wakiwa ugenini msimu huu, wakiwa ugenini wanapata matokeo.
Ugenini inategemea amekutana na nani. Ndugu yangu, nakukumbusha ASEC Mimosas, hata yeye alikwenda ugenini kwa Mamba, wanajua kile ambacho wao walichukua.
Mazembe haijacheza ligi miezi 9.
Kwa hiyo hawa wanajua wao wenyewe biashara imeisha, biashara imeisha, fainali imeshaisha, bingwa ameshajulikana.
Ligi hakuna kwao. Mazembe imecheza nayo ligi kwao.
Walichobakisha wao waende tu na hiyo ndege yao, waende, wataenda kule, watarudi kama watakavyoenda.
Yanga haina aibu kama Simba.